Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtetezi wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu Al-Firdaus Al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Tunamwomba Rabbi awarehemu na wasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiyo mashimo katika mashimo ya moto. Allahumma amin. Ikhwatal iman, bado tunaendelea na darsa zetu za siku za Jumamosi, na juma lililopita tulikuwa na udhuru hatukuweza kuwa pamoja kwenye darsa yetu hii. Alhamdulillah, tumekutana tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile siku ya Alhamis kulikuwa na udhuru na kijana mwenzetu ambaye ni imamu wetu hapa, lakini vile vile ni mwanafunzi wetu, mwanafunzi mwenzetu aliingia kwenye maisha ya ndoa, tukamwona tumuunge mkono kwenda kuhudhuria akdi yake kwa vile ametualika. Kwa hiyo ndio maana siku ya Alhamis darsa ilikuwa haipo. Leo lillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya hiyo bado tuko katika maandalizi ya zile darsa tulizozisema tutazianza. Kwa kuwa tuko kwenye maandalizi nazo, sasa hivi tutakuwa tunachukua tu baadhi ya maudhui tunazoziona ni muhimu tunazizungumza mpaka ile maudhui tulipanga kuja kuizungumza itapokuwa tayari, inshallah tutakuja kuianza siku za mbele. Na katika majuma yaliyopita tulikuwa tuzungumzia vipi mtu utakuwa miftaha lilkhairi, funguo ya khairi kwa watu wengine, na utakuwa ni kizuizi cha shari kwa watu wengine. Tukataja mambo mbalimbali yanayomsaidia mtu ili kuweza kufika katika kuwa kumiliki hizo funguo za kheri katika maisha yake. Leo biidhnillahi tabaraka taala tutazungumzia suala linaloambatana na alistiqama, kunyooka sawa, kulingana sawa. Vipi utakuwa na istiqama kwenye maisha yako? Tunafahamu sote sisi kwamba kuwa na istiqama yataratab, inapelekea kupata furaha binadamu katika maisha ya dunia na maisha ya akhira, na vile vile kuongokewa kwake katika mambo yake yote yameambatanishwa na huyu mtu kuwa na alistiqama. Sasa vipi utaweza kuwa na hiyo istiqama na vipi utaweza kushikamana nayo? Tutataja insha Allah biidhnillah kanuni 10 ambazo zitamsaidia mtu kufahamu hii mada ya istiqama maana yake nini na vipi ataweza kuwa nayo, kwa sababu leo kila mtu tamanio lake awe katika alistiqama, awe katika kunyooka sawa, kulingana sawa sawa katika ibada zake, katika mambo yake ya kimaisha. Sasa vipi utaweza kuwa nayo hiyo istiqama?
Kwanza, kanuni ya mwanzo, kanuni hizi ziko 10 walizozitaja mashekhe na wanawachuoni tunawasomea, tunasoma vitabu vyao, wanasema al-istiqama, jambo la mwanzo lazima utambue kwamba ni minnatun ilahia wa hibatun rabbaniya, ni zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani leo wewe kuwa umo ndani ya istiqama, umenyooka sawa, unasali, unafanya ibada zote zile ulizoamrishwa na unajiepusha na yale yote uliokatazwa. Kitu cha mwanzo unachotakiwa kufahamu kwamba hiyo hali uliokuwa nayo kwamba wewe umenyooka sawa sawa, unafanya mambo ya kheri na unajiepusha na mambo ya shari, hiyo hali uliyokuwa nayo ni minnatun ilahia, ni zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ujanja wako wala sio nguvu yako ile kupelekea mpaka uwe na hiyo hali uliokuwa nayo. Kuthibitisha hilo tulilolisema kwamba istiqama ni zawadi ya Allah kwa mja, kwamba si nguvu yake wala ujanja wake. Sheikh anasema fa fi ayatin, katika jambo hili, fi hadha almawdhu, kuna aya zilizokuwa nyingi min kitabillahi subhanahu wa ta'ala, kutoka kwenye Qur'anul Karim, ambazo zinazoonesha kwamba hili jambo la kwamba mtu kalingana sawa, kanyooka sawa, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya nyingi zenye kuthibitisha jambo hilo. Ukisoma Qur'anul Karim utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaegemeza suala la kuwa kwamba mtu yuko katika siratul mustaqim, njia iliyonyooka ambayo ndio hiyo njia ya istiqama. Ukisoma Qur'anul Karim utaona Allah lile jambo amelinasibisha kwake yeye, sio lako wewe. Allah analinasibisha kwamba hili jambo ni langu mimi, sio jambo la mtu mwenyewe binafsi yake. Wa anna al-amra, natambua kwamba mambo yote yaliyokuwepo katika huu ulimwengu, kullahu biyadillah, yote yako kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahdi man yasha, anamuongoa anemtaka kwa kumweka kwenye njia iliyonyooka. Wa yudhillu man yasha, na anamuweka kwenye njia isiyo ya istiqama, njia ya upotevu, ya kupotea vile vile anomtaka. Wa biyadihi, na katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qulubul ibad, nyoyo za waja wote ziko kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman shaa, anemtaka Allah, anemchagua yeye, aqamahu ala sirat, humweka kwenye istiqama. Waman shaa, na anemtaka mwingine, azaghahu, anampindua na kumweka kwenye njia ambayo kwamba sio njia ya sawa sawa. Sasa ushahidi ni upi? Kwamba suala la istiqama la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si lako wewe, na Allah ndio mwenye mamlaka hayo, na hii akikupa wewe ni zawadi amekutunuka. Ushahidi ni upi? Aya ya mwanzo Mwenyezi Mungu anasema fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakashikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani kinachotokea? Fasayudkhiluhum rabbuhum fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehema zake na fadhila zake. Ni hilo tu? Hapana. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na anawaweka kwenye njia ya istiqama. Huo ni ushahidi wa mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba atakayemwamini akashikamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah humtunuku kumwingiza katika rehema zake na fadhila zake, na humtunuku huyu mtu kumweka katika siratan mustaqima, njia iliyonyoka. Na katika aya nyingine Allah anasema wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalingania watu katika Dar es Salaam. Sio hivyo tu, wayahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, anawalingania katika pepo yake, kisha Kipande cha pili cha Allah cha aya, Allah anasema wayahdi man yasha, anampa hidaya yule anomtaka, ila sirati mustaqim, kumweka katika nini? Njia iliyonyoka. Aya nyingine, walladhina kadhabu biayatina, na wale waliokadhibisha aya zetu, summun wa bukmun fi dhulumat, man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Kwa aya zote hizi tulizozisoma na aya nyingine nyingi, zote zinatiririka katika maudhui moja tu, kwamba suala la sirati mustaqim, ambayo ndio hilo jambo la istiqama, liko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio humweka huyu baada ya yule mtu kuwa na vile vigezo, kaonesha kwenye moyo wake kwamba anataka kuongozwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuwafikisha yule mtu kumweka kwenye nini? Sirati mustaqim. Shekhe anasema wal ayatu fi hadha al ma'na, na aya katika maana hizi, maana hizo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki kuwaongoza watu katika njia iliyonyoka, kathiratun, aya ziko nyingi. Falhidayah, uongofu, biyadillahi azza wa jalla, uko kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamunnu biha ala man yasha'u min ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa zawadi yule anayemchagua katika waja wake. Walihadha, na kwa ajili ya hiyo, kana min awwali qawaidi alistiqama, kanuni ya mwanzo ya kuwa mtu ili apate istiqama na msingi wa mwanzo, atawajjuhu sadiqu ila Allah, kuelekea kwa ukweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi talabiha, katika kuiomba hiyo nini? Istiqama. Liannaha, kwa nini umuombe? Kwa nini uiombe? Kwa sababu biyadihi, iko kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio alhadi anayewaongoza watu ila siratihi almustaqim, katika njia iliyonyooka, njia ya istiqama. Waqad kana, na ilikuwa aktharu duai nabii sallallahu alaihi wasallam, dua nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiomba akisema, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzipindua pindua nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu juu ya dini. Hapa utaona kwamba kanuni ya mwanzo ya istiqama ni kwamba ni zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili zawadi hii uipate, lazima uwe na atawajjuhu sadiq, kuelekea kwa ukweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi utaelekea kwa ukweli? Kwa kuiomba hiyo istiqama, kwa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzipendua nyoyo, uthibitishe moyo wangu juu ya njia iliyonyooka, njia ya mazuri na njia ambayo kwamba njia ambayo wewe unairidhia. Qalat Ummu Salama, anasema Ummu Salama mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, qultu ya Rasulullah. Ummu Salama anasema nilisema kumwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awa innal quluba latataqallab, kwani nyoyo zina sifa ya kubadilika badilika? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa na mama yetu Ummu Salama, anamuuliza kwani nyoyo huwa zinabadilika badilika? Akamwambia naam, ndiyo, nyoyo zina sifa ya kubadilika badilika. Ma min khalqillah, hakuna katika mja yoyote ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote sisi tumeumbwa na Allah. Sasa hakuna mja yoyote min bani Adam, katika wanadamu, min basharin, katika viumbe, illa anna qalbahu, isipokuwa huyo binadamu huyo moyo wake, baina usbuaini min asabi'illah, uko katika Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani hakuna yoyote katika sisi isipokuwa moyo wake uko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in shaa, Allah ikiwa atataka, aqamahu, anamuweka kwenye istiqama. Wa in shaa, na akitaka, azaghahu, anamuweka pembeni. Sasa ili uwekwe katika istiqama, kanuni ya mwanzo atawajjuhu sadiq, elekea kwa ukweli kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, ya Rabbi nithibitishe kwenye jambo hili. Falistiqamatu biyadillah, tutambue ikhwata iman, istiqama ipo katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman aradaha li nafsihi, anayoitaka hii istiqama kwa ajili ya nafsi yake kunyooka, falyatlubha min Allah, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyuliha sual, na akae kwenye ule mlango wa kuiomba hiyo hiyo, asiombe mara moja, kila wakati amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad jaa, na imekuja fi sahihi Muslim, katika sahihi ya Muslim, min hadithi Aisha, katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amuie radhi, annaha suilat, aliulizwa mama Aisha radhiyallahu anha, bi ayi shay'in, kwa kitu gani kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yaftatihu salatahu min al-layl, ilikuwa akifungua swala yake vipi usiku? Tukumbuke kwamba maudhui yetu sisi tunazungumzia istiqama, vipi utaipata, vipi utakuwa kwenye dini, utakita kwenye dini. Tumesema tuna kanuni 10 zitazokukitisha wewe kwenye dini. Tuko kwenye kanuni ya mwanzo, ambayo kanuni hii kwanza watakiwa utambue kwamba al-istiqama ni zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo anaomiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili uipate lazima ufanye nini? Umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe hilo jambo, akumilikishe wewe. Na kigezo chetu katika hilo ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akimuomba Allah kwamba ya Rabbi, nithibitishe mimi katika matendo mazuri, katika istiqama. Sasa Aisha anaulizwa bi ayi shay'in, kwa jambo gani kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salatahu billayl, kwa jambo gani ilikuwa akifungua swala yake min al-layl, usiku, anafungua kwa kitu gani? Angalia maneno ya Aisha radhiyallahu anha, qalat, asema idha qama min al-layl, swala za usiku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisimama, iftataha salatahu, ilikuwa akifungua swala yake kwa haya maneno, Allahumma rabba Jibrila wa Mikail, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye wewe ndiyo Mola wa Jibrili na Mikail wa Israfil. Hawa wote ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndio waliotajwa miongoni mwao katika Qur'an al-Karim, kama Jibrili ametajwa, Mikail ametajwa kule katika suratu Al-Baqara. Anafungua swala yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma rabba Jibrila wa Mikail wa Israfil fatira as-samawati wal ardh. Hebu angalia haya maneno, muumba mbingu na ardhi, alim al-ghaibi washahada, mwenye kujua mambo ya ghaib na mambo ya shahada yenye kuonekana. Hakuna mwenye sifa hiyo katika viumbe hata mmoja, kwamba wajua mambo ya ghaibu na mambo yenye kuonekana ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anta tahkumu baina ibadik, wewe ndiyo unewahukumu baina ibadika, baina waja wako, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambao kwamba wanatofautiana. Ihdini, niongoze, limakhtulifa fihi min alhaqi biidhnik, niongoze katika haki kwa uwezo wako, katika yale mambo ambayo kwamba yana utasi, yana kwamba hivi na hivi. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, wewe unamuongoza Na kumpa hidaya yule unomtaka katika njia iliyonyoka, unamuongoza unamtaka yeye. Hivyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungua swala yake ya usiku, Allahumma rabba Jibrila wa Mikail wa Israfil fatira as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun fahdini, niongoze Mola wangu katika haki kwa uwezo wako na idhini yako, innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Hiyo ndio dua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akifungua swala zake za usiku. Fahadha, Sheikh anasema fahadha kana alayhi salatu wassalam, hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaquluhu kulla lailatin, katika kila usiku, fi iftitahihi li salati llaili, katika anapoifungua swala yake ya usiku, innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Walamma kana hadha almatlab, na ilipokuwa hili jambo la kuomba upewe wewe istiqama, a'dhama almatalib, ndio jambo lililokuwa kubwa. Aujaba Allahu, Mwenyezi Mungu amewajibisha, ala ibadihi an yasaluhu alhidaya, amewajibisha kwa waja wake wamuombe yeye hilo jambo. Kwa kuwa hili jambo la istiqama, la kuwa katika kunyooka sawa, ni katika jambo kubwa na ni jambo la msingi analolitafuta binadamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wa hili jambo akawajibisha, akafanya ni wajibu kwa mja lazima amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena anamuomba mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio mara moja, maratin mutakarrira, mara nyingi, fil yaumi wal laila, usiku na mchana. Wadhalika fi surati al-Fatiha, na jambo hili kwamba wewe unamuomba Mwenyezi Mungu akuongoze katika hiyo siratul mustaqim, akuweke kwenye istiqama, unamuomba katika kila ukisoma suratul Fatiha, unamuomba pale unaposema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Sasa sikiliza haya maneno. Qala ba'dhu ahli alilm, wamesema baadhi ya watu wenye elimu. Sikiliza kwanza, fahamu msingi wetu. Tumesema kwamba kwa kuwa hili jambo la kupewa istiqama ni jambo lataka kuombwa, Mwenyezi Mungu akaliwajibisha kwa waja wake kwamba wamuombe katika kila usiku na mchana wamuombe. Asa angalia baadhi ya wanaochuoni waliokuwa na elimu, maneno wanaosema, wanasema yambaghi, inapasa ayunabbaha alawam, wakumbushwe wale watu alawam, wale watu wa kawaida ambao hawajishughulishi na mambo ya ilmu. Alham, wale watu wa kawaida wanatakiwa wakumbushwe na jambo hili. Jambo gani? Ila anna hadha duaun, kwamba hili jambo ni dua. Kuna watu anaswali kila siku mashaallah, usiku na mchana, sunna hazimpiti, lakini anaposema kwenye swala yake kwamba ihdina sirata almustaqim, hajui kwamba hii ni dua anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba yeye aongozwe katika nini? Katika njia iliyonyooka, awekwe kwenye istiqama, hajui. Sasa shekhe anasema twatakiwa tukumbushane na tuwaambie watu pale kwenye swala unapoanza suratul Fatiha, ukifika kwenye ihdina sirata almustaqim, kumbuka unachoomba hii ni dua na unamuomba Mwenyezi Mungu akuthibitishe wewe kwenye nini? Kwenye istiqama. Fa indama taqul, pale unaposema ihdina sirata almustaqim, anta tad'u Allah bihadhihi ad-da'wa, wewe unamuomba Mwenyezi Mungu kwa hii dua allati aujabaha Allahu alaika, ambayo dua hii ameiwajibisha Mwenyezi Mungu juu yako wewe, 17 marra, mara 17, fil yaumi wal laila, kwa usiku na mchana, biadadi rakaati salati maktuba, kwa idadi ya swala za faridha, mara 10 na ngapi?
Mara 17. Hapo umezichukua zile swala za nini? Za faridha tu. Wewe ukitaka kulijua hili jambo la istiqama, wewe kuthibitishwa udumu, Allah amekutaka umuombe kwa siku mara 17. Kila ukiswali wewe unamuomba Allah istiqama katika kila raka, kwa sababu sisi tunajua kwamba la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala ambaye kwamba hatosoma suratul Fatiha. Kwa hiyo kila ukiswali wewe unasoma suratul Fatiha, na katika suratul Fatiha kuna aya inayosema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Walihadha, na kwa ajili ya hiyo, yambaghi ala almuslim, inapasa kwa muislamu an yastashira, ajihisishe na ahisi anna hadha dua, kwamba hii ni dua. Jihisishe wakati unasema, unasoma kwamba hii ni dua. Amesema mmoja wa wanawachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu, anasema taamaltu anfa'a dua, nimekaa nikapekua pekua kuzingatia na kuangalia ni ipi dua yenye manufaa zaidi. Fa idha huwa sualu alauni ala mardatihi, asema nikagundua kwamba dua yenye manufaa zaidi ni kutafuta msaada ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo nikaiona ndo dua yenye manufaa zaidi. Huyo mwanachuoni anasema nimepekua nikaangalia kuangalia huko ni dua gani yenye manufaa zaidi kwa mja kuiomba. Asema nikakuta kwamba dua yenye manufaa zaidi ni mja kuomba msaada katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma raaituhu, asema kisha nikaikuta hili jambo hili fil Fatiha, katika suratul Fatiha, katika aya inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waqal umira al-abdu, ameamrishwa mja. Anaendelea huo mwanachuoni asema ameamrishwa mja bidawami du'a illahi bilhidayah ila alistiqama, adumu katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye apate istiqama, kunyooka sawa na kudumu katika kutenda yaliyokuwa mazuri, na hiyo huwezi kupata isipokuwa kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana al-Hasan al-Basri, na alikuwa Hasan al-Basri, idha qaraa qawla Allah Ta'ala, anapoisoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, anapoisoma aya hii katika suratul Fussilat, huwa anasema Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndiyo Mola wetu na kuomba uturuzuku nini? Al-istiqama. Kwa kanuni ya mwanzo, ikhwata al-iman, ili mtu uwe na istiqama ni lazima muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba akuruzuku na akupe. Tukatoa ushahidi wa huo kwa kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kigezo chetu yeye, kwamba yeye ili jambo akiliomba katika kufungua swala zake za usiku, lakini vile vile kwa kuwa hili jambo ni wajibu kwetu sisi, Allah ameliwajibisha, ametutaka katika kila swala tumuombe jambo hili, na kwa siku kwa uchache ukizichukua tu swala ya faridha, mtu anamuomba Allah istiqama mara 17. Na tukasema kwamba nukta muhimu katika hii kanuni ya mwanzo ya kuzingatia kwamba unaposema ihdina sirata almustaqim kwenye swala yako, jihisishe kwamba hii ni dua namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kuruzukiwa alistiqama. Kanuni ya pili, haqiqatul istiqama, uhakika wa istiqama maana yake nini? Luzumu almanhaj alqawim wasirat almustaqim, ni mtu kujilazimisha na njia iliyokuwa sawa sawa na njia iliyonyoka. Huo ndio uhakika wa istiqama. Sheikh anasema qala Siddiq al-umma, anasema mkweli wa umma huu Abu Bakar radhiyallahu anhu, fi tafsiri qawlihi ta'ala, katika kuifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu humul ladhina lam yushriku billahi shay'a. Ukisikia kwamba mtu huyu ana istiqama, Amenyooka sawa sawa, amelingana sawa sawa. Ni mtu gani? Humul ladhina lam yushriku billahi shay'an, hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Waruya an Umar bin al-Khattab, na imepokelewa kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu annahu qaraa hadhihi al-ayata, kwamba yeye ameisoma aya hii hiyo, innal ladhina qalu rabbuna Allah, ameisoma ala al-mimbar, akiwa juu ya mimbar akasoma innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Faqala, akasema baada ya kuisoma aya hii, lam yarughu rawghana athalab, watu waliokuwa na istiqama ni wale ambao kwamba hawajapinda kama vile alivyopinda huyu mbweha, huyu mnyama ambaye kwamba ana tabia ya kufanya ujanja ujanja na kupindisha pindisha hali ilivyo. Sasa ukisikia mtu ana istiqama ni kwamba hajadanganya akajipindisha hivi akenda hivi, leo yuko vile, kesho yuko hivi. Leo muona anasali, mashallah, yuko msikitini, kesho wamuona wakati wa swala kama hii, lakini yuko nje ajishughulisha na shughuli zake. Leo wamuona anafanya mambo ya kheri, kesho wamuona mambo ya kheri, ye anakuwa ni mtu mwenye kuzuia mambo ya kheri, hayaendei kabisa. Huyu hana istiqama. Mwenye istiqama kwa mujibu wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ni mtu ambaye kwamba lam yaruhu, hajapinda na kudanganya kama vile wanavyofanya baadhi ya wanyama wale tuliowataja. Wa an Ibn Abbas, na kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuradhi pamoja na baba yake radhiyallahu anhuma, fi maana qawlihi ta'ala, katika maana kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema thumma istaqamu. Nini maana kwamba mtu huyo ana istiqama? Anasema ni mtu kuwa amenyooka katika neno la ilaha illa Allah, huyo ndio aliyekuwa na istiqama. Waruya, na imepokelewa mfano wa maneno hayo kutoka kwa masahaba wengine kina Anas na baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wakubwa wakubwa. Istaqamu, baadhi wengine wanasema mtu kuwa na istiqama ni kudumu katika kutenda matendo ya wajib ya faridha. Na kipimo kizuri kujijua wewe una istiqama au huna, jipime katika nguzo tano. Shahada, alhamdulillah, umeitamka, ndio maana Muislamu. Haya, jiangalie kwenye nguzo inayofuata, swala yako vipi? Wasali, alhamdulillah, na swala. Jiangalie somu ya Ramadhani, tekeleza. Jiangalie zaka, tekeleza. Jiangalie haji, umo. Unaweza ukapona ukakuta watu wengi wamepona. Kwenye shahada yumo, kwenye swala yumo, kwenye zaka yumo, kwenye saumu yumo, adai zote yumo, lakini akaja huyu mtu kujikosesha kwenye mambo ya haji, faridha ya hija. Leo walio wengi unaweza ukamkuta mtu walillahi alhamd ana viwanja mpaka vitano mpaka viwanja saba, viwanja kibao amevikusanya. Lau kama vile viwanja yule bwana anauza tu viwanja vyake viwili, ana uwezo wa kwenda zake wapi? Haji. Lakini Muislamu anaona hili swala la hija ni swala la kawaida, yeye halimwajibikii, na anajifasirisha mwenyewe vile kwenye tafsiri zake, kwenye akili yake kwamba mpaka uwe hivi uwe hivi, wakati yeye ukimwangalia uwezo anao, anamiliki viwanja, ana hichi, ana kile, ana kile, ana mabiashara makubwa anafanya, lakini haji kwake haipo. Huu ni mtihani mzito mbele ya mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba huyu mtu yuko na istiqama ni kusimama katika zile faridha za kidini zote akazitekeleza vile zinavyotakiwa, na kipimo kidogo tu ni kujiangalia katika zile nguzo tano za Uislamu, wewe uko sehemu gani? Ukitoka hapo jihamishe kwenye arkanul iman, nguzo za iman. Al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, birusul, kuamini mitume, na mitume kuamini Maana yake wale waliotajwa kwa majina yao ni wajibu kwa kuwajua na kuwafahamu na kuwaamini. Unatakiwa waamini wale mitume kiujumla, kwamba Mwenyezi Mungu ametuma mitume ambao kwamba mimi siwajui kwa majina yao wote, lakini wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewataja kwa majina yao wale 25 ndani ya Qur'ani waliotajwa, watakiwa wajue. Muislamu leo walillahi alhamd anajua vitu vingi, lakini mitume ambao wao ndio safiri, ndio mabalozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwake yeye kuijua kheri na kuijua shari hawajui. Mwambie nitajie kikosi cha timu fulani bila ya kutaja timu yote, ataanza kuanzia wale wa mwaka 2000 mpaka wa sasa hivi na wote, na mpaka mabei walionunuliwa na nini na nini na nini, lakini nitajie mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajui yoyote. Haya, waambiwa vitabu, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyovishusha. Vitabu viko vingi alivyovishusha, lakini vilivyotajwa kwenye Qur'anul Karim, Taurah, Injil, Zabur, Suhufi Ibrahima wa Musa, na vile vile Qur'anul Karim. Uvijue hivi vitabu na uiamini na ujue kwamba kupinga chochote kwenye Qur'anul Karim, hata herufi moja tu, inakutoa kwenye Uislamu na kuingiza kwenye ukafiri. Alimanu billahi wa malaikatihi, kuamini malaika wake, wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Watu wanaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Je, matunda ya kuamini kwamba kuna siku ya mwisho, kuna matunda gani unayopata? Yatakiwa ikuhamasishe kitu gani? Yatakiwa inihamasishe kutenda yaliyokuwa mazuri na kujiepusha na yaliyokuwa mabaya. Yatakiwa inihamasishe kukaa kwenye istiqama, kulingana sawasawa, kunyooka sawasawa. Lakini vile vile antumina bilqadar, uamini qadar, kwamba yote yanayotokea kwenye haya maisha ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakiwa ni ya kheri kwa mtazamo wako kwamba hili ni la kheri, na ikiwa lile jambo ni la shari kwa mtazamo wako pia, yote watakiwa uyaamini. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, wako katika watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutegatega hivi. Akipata kheri unamuona anatulizana, lakini akitikiswa kidogo tu anapinduka, anaanza kulalamika, kushtaki. Unaposhtaki unamshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa umeingizwa kwenye mtihani ukaanza kutafuta mbona mambo hayaendi sawa, isijekuwa tumefanya hivi tumefanya hivi, ukaanza kuingia kwenye mambo ya shirki, unaharibu imani yako. Huna wewe istiqama, kwa sababu istiqama ni kuamini na kunyooka sawa na kuamini nguzo za imani na kufanya yale mambo ya wajibu yote na kujiepusha na yale mambo ambayo kwamba yanayokatazwa. Kanuni ya tatu, aslul istiqama, asili ya istiqama ni istiqamatul qalb, ni kunyooka kwa moyo. Mashekhe, asili ya istiqama, ukiambiwa yule yuko ndani ya istiqama, anafanya fardhi, amemuomba Mwenyezi Mungu kapewa hiyo istiqama, lakini asili yake, chanzo chake, mashekhe, jambo la mwanzo ni istiqamatul qalb, ni kunyooka moyo. Huwezi ukawa na istiqama ikiwa moyo wako haujanyooka. Ruya imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, naye anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia maneno ya mbora wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema, kuthibitisha haya tunayosema kwamba ili mtu huyu awe na istiqama, chanzo chake, msingi wake, amemuomba Allah dua, akatekeleza yale mambo ya fardhi anayotakiwa na akajiepusha na mambo mabaya. Ukimwangalia huyu mtu mpaka amekuwa na hizi sifa mbili, kanuni mbili za mwanzo tulizozitaja, ukiangalia ukifuatilia moyo wake umenyooka sawa sawa. Ushahidi wa huo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yastaqimu imanu abdin Hainyooki imani ya mja yoyote hatta yastaqima qalbuhu, mpaka unyooke moyo wake. Imani ya mja yoyote hainyooki mpaka moyo wake ufanye nini? Unyooke. Fa aslu listiqama, asili ya istiqama, istiqamatul qalb, ni kunyooka kwa moyo. Falqalbu, moyo, idha salaha, ukinyooka ukatengenea ukawa mzuri, wastaqama, na ukanyooka sawa sawa, tabi'ahu albadan, mwili unafuata wenyewe automatically. Moyo ukinyoka, mwili unafuata. Qala al-Hafidh Ibn Rajab, anasema wanachuoni mkubwa huyu Al-Hafidh Ibn Rajab, kuthibitisha haya maneno, kuyasherehesha haya maneno, anasema fa aslu al-istiqama, asili ya istiqama, istiqamatul qalbi ala tauhid, ni moyo kunyooka juu ya aqida, juu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada. Vile vile kama vile alivyofasiri Abu Bakar radhiallahu anhu, kama tulivyotangulia mwanzo kusema. Famata, wakati wowote na muda wowote moyo wa mtu utaponyooka katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala khashyatihi, na kuwa na khashia Allah na kumtukuza Allah na kumpenda na kumtarajia na kumuomba na kutawakali kwake yeye katika jambo lolote. Moyo ukiwa na sifa hizi, istaqamatil jawarihu kulluha, viungo vyote vinanyooka ala taati, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal qalba, sikiliza haya maneno, kwani hakika ya moyo huwa malikul a'dha, ndiyo mfalme wa viungo vyote. Moyo ndio mfalme wa hivi viungo vyote. Wahia, na hivi viungo unavyoviona, mkono, macho, masikio, mfalme wao ni moyo. Na hivi viungo junuduhu, ni wanajeshi tu. Fa idha istaqama almalik, mfalme akinyooka sawa sawa, istaqamat junuduhu, wanajeshi wake wananyooka na wale maraia wake vile vile wananyooka. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, kutoka kwa hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qal, anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimesikia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba anasema inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa binadamu kuna mudgha, kinofu, kinyama. Asema idha salahat, kikinyooka hicho kinyama au hicho kinofu, salaha aljasadu kulluhu, mwili wote unanyooka. Wa idha fasadat, na kikiharibika hicho kinofu kilichokuwa kwenye mwili wako, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote unaharibika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala wahiya alqalb, kinofu wenyewe ni moyo. Ukinyoka vingine vyote vinafata nini? Moyo. Na hivyo ulivyokuwa, kwa vile moyo ndiyo mfalme na viungo vingine vinafuata nyuma. Kwa hiyo ili viungo vifuate, basi kwanza huyu mfalme awe amenyooka sawa sawa, viungo vingine vitakuwa katika hali nzuri. Na ndio maana katika jambo kubwa binadamu analotakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka qalban salima, Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi unipe moyo uliokuwa salama, moyo uliosalimika na matatizo yote, kwa sababu huyu ndio mtu atakayesalimika siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun, mtu haitomfaa mali yake wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliokuwa umefanya nini? Umesalimika. Kanuni ya nne, tumemaliza kanuni ya tatu, tunakwenda kwenye kanuni ya nne, kwamba ili upate istiqama, ya kwanza tumesema atawajjuhu sadiq, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ya ukweli. La pili tumesema kwamba ili upate istiqama, ijue hiyo istiqama yatakiwa iwepo kwenye mambo gani? Ni katika zile ibada zako uzitekeleze vizuri na ujiepushe na makatazo. Kanuni ya tatu, ili uipate istiqama, Hakikisha moyo wako umeusuluhisha, umeuweka sawa sawa, kwani moyo ndio ambao kwamba ni mfalme. Viungo vingine vyote vinafuata nini? Moyo. Na kawaida ya ulimi sasa, ulimi unachofuata, ulimi kazi yake ni kufasiri vile vilivyokuwa ndani ya nini? Ya moyo. Ulimi kazi yake ni kufasiri vile vilivyokuwa ndani ya moyo. Kwa hiyo ndio maana zimekuja kwenye hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kuonesha kwamba moyo wa mtu ili uwe na istiqama atengeneze moyo wake. Na ukitaka kuutengeneza moyo wako, ukishamaliza kuutengeneza utadhibiti ule ulimi wako, kwa sababu ulimi kazi yake ni kufasiri yale yaliyokuwa ndani ya nini? Ya moyo. Ndio anatafsiriwa na nini? Na ulimi. Ukiona mtu anazungumza machafu, anasema yaliyokuwa mabaya mabaya, ujue ni athari ya vitu vilivyokuwa ndani ya nini? Ya moyo wake. Wewe ukieka sufuria ukawa unapika chakula, pilau au biriani, chakula kizuri unakipika, harufu itakayotoka kwenye kile chakula ni kile ambacho kwamba unafanya nini, unachokipika. Sasa wewe kile chakula ndio kama moyo, ile harufu inayotoka ndio huu ulimi unakuja unafanya nini, unafasiri. Huwezi ikawa eti wapika chakula fulani, wapika maharage, alafu ikawa harufu yatoka ya chakula chingine. Haiwezekani kitu hicho. Watukana wewe, ujue moyo wako ndani yake umejaa uchafu. Wazungumza tasbihat, unasabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue moyo wako umeutengeneza. Ndio maana kila wakati subhanallah, alhamdulillah, unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadhi katika ile hadithi kwamba jizuie na hii ulimi wako, jitahidi, jizuie, usizungumze machafu machafu. Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu akamuuliza, ya Rasulullah, amuakhadhuna bima naqul, kwani sisi huwa kila tunachosema huwa tunachukuliwa, tunaandikiwa, tunafanyiwa hivi, tunahesabiwa, tutakwenda kuadhibiwa sisi kwa tunayosema? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadhi bin Jabal, wewe Muadhi, hujui kwamba watu hawatofunikizwa kwenye moto wa Jahannam, kufidikishwa na kuingizwa kwenye moto, isipokuwa hasaidu alsinatihim, machumo ya ndimi zao ndio zitazowaponza. Sasa ulimi waponzwa na nini? Kule moyo kule ndani ulipojaa uchafu. Ukijaa uchafu unafasiriwa na ulimi, viungo vinafuata, vinatenda yaliyokuwa nini? Machafu. Kwa hiyo thibitisha moyo wako. Ukishauthibitisha moyo wako ukawa mzuri, ujue jawarih, viungo na ulimi wako vile vile utakuwa mzuri. Kanuni ya nne ya kuifahamu kuhusiana na swala la istiqama, ikhwata al-iman, kwamba mtu hata ujipinde vipi huwezi ukafika kimo kilele cha istiqama, huwezi ukafika hata siku moja. Fanya hata ufanye vipi, huwezi ukafika kilele chake kabisa, huwezi hata ufanye vipi. Na ndio maana mashekhe wakasema al-istiqama al-matluba min al-abd, kinachotakiwa mtu kuwa na istiqama hiya sadat, ni kuthibiti na kujitahidi kulenga. Huwezi ukafika kile ukafanya vile vile, lakini ni kujitahidi kadiri ya uwezo wako ujithibitishe. Ndio maana ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema shayabatni hudun wa akhawatuha, imenitia mimi uzee surati Hud. Kwa kitu gani? Kwa kuwa ndani ya surati Hudi kuna aya Mwenyezi Mungu anamtaka mtume wake awe na istiqama, fastaqim kama umirt, lingana sawa sawa. Na ndio maana hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine ambayo tutaisoma sasa hivi, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaqimu, kuweni na istiqama. Anawaambia masahaba zake na anatuambia sisi. Kisha maneno yanayofuata anasema walan tuhsu, kuweni na istiqama, walan tuhsu. Wafasiri wa hadithi wakatofautiana katika milengo mbalimbali katika kuifasiri hichi kipande walan tuhsu, nini makusudio yake? Baadhi ya wafasiri wa hadithi wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuweni na istiqama walan tuhsu, Maana walan tuhsu, maana yake hamwezi kuidhibiti istiqama mkafika kilele chake, hamwezi hata ufanye vipi. Hiyo ni taujihi ya mwanzo. Taujihi ya pili wanasema walan tuhsu, maana yake hamtoweza na kuwa na hiyo istiqama nyie wenyewe mpaka mpate nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawafikishe. Taujihi ya tatu wanasema walan tuhsu, maana yake kwamba hamuwezi mkadhibiti ile milango ya kheri ya istiqama yote. Wewe waweza ukaijua milango ya kheri yote iliyokuwepo, ukaifanya yote mambo ya kheri yote? Huwezi. Kwa unachotakiwa fanya kadiri ya uwezo wako Mwenyezi Mungu aliyokujalia. Na siku zote sisi tunasema kwenye darasa zetu, tanawwaat ajnasul a'mali litanawwu'i waridati al-ahwali. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake mwenyewe anayejua, ameyafanya matendo ya kheri kuwa sio mlango mmoja tu, ameifanya ni milango mingi tofauti tofauti. Kusoma Qur'ani ni mlango wa kheri, kuomba dua ni mlango wa kheri, kwenda kutembelea makaburi ni mlango wa kheri, kwenda kuzika ni mlango wa kheri, kuunga udugu ni milango ya kheri. Yani milango ya kheri iko mingi sana, wala ntuhsu, hamwezi kuidhibiti yote. Sasa jichunguze wewe ni mjanja na ni hodari katika mlango upi, ufanye kwa nguvu zako zote. Mimi walillahi alhamdu katika kusoma Qur'an naweza vizuri, naweza nikakaa kitako kimoja nikamaliza juzuu mbili. Fanya mlango huo kwa nguvu sana. Mimi ni hodari katika kuunganisha watu, kuunganisha udugu, fanya mlango huo kwa nguvu, kwa sababu mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaqimu, linganeni sawa, wala ntuhsu, wala hamtodhibiti milango ya kheri yote mkafika kilele cha istiqama. Kisha anasema wa'lamu, tambueni, anna khaira a'malikum, bora ya matendo yenu yote. Tumesema milango ya istiqama ni mingi, anasema bora ya matendo yenu as-sala, sala ndio tendo lilokuwa bora kabisa na ndio la mwanzo kabisa. Wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min, hakuna mtu anaodumu katika udhu isipokuwa nani? Mu'min. Wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min, isipokuwa mu'min. Kuna mtu masha Allah kila wakati ukimkuta yuko katika hali ya udhu, akitoka nyumbani anaenda zake ofisini kwake ametia udhu, akitaka kwenda kule anatia udhu. Kudumu katika hali ya udhu, kwa wewe ni mtu kila wakati uko katika hali ya udhu, ni hali ambayo kwamba hiyo ni dalili peke yake ya kwamba wewe uko ndani ya imani. Mtu mwingine hatii udhu isipokuwa kwenye ule wakati wa nini? Wa sala. Wakati mwingine yuko katika hali ambayo si ya udhu. Kwani faida yake nini? Faida ya kwamba wewe unapokuwa uko katika hali ya tahara ya udhu, unajikinga kutokamana na kushambuliwa na mashaitani. Naweza ukaona ni amali ndogo tu, lakini kumbe nafasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana. Sisi twajua mkasa wa nani? Wa Bilal. Bilal sahaba mkubwa huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu. Bilal huyo yeye ilikuwa kila akimaliza kutia udhu anachokifanya anaswali rakaa hizi mbili. Kila baada ya udhu anaswali rakaa mbili. Kwa amali yake hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bilal, nimesikia nyayo za miguu yako zikiwa zapita peponi. Kwa amali gani wewe uliifanya? Kwani Bilal? Bilal anambia Rasulullah, mimi sina amali yoyote nzito isipokuwa kama kuna kitu cha kukumbuka ninachokumbuka ni kwamba mimi nikimaliza kutia udhu huwa nafuatiliza nini? Rakaa mbili ndani yake. Hasa wewe jiwekee hii ada, akal shay huwezi hizi rakaa mbili, lakini akal shay kiuchache pale asubuhi unapotaka kutoka nyumbani, umeingia bafuni, umekoga, umemaliza, tia udhu wako, tawakal, nenda zako katika shughuli zako. Umetoka nyumbani kwako unakuja msikitini, Tia udhu wako kabisa, elekea msikitini. Umetoka popote wewe unapokwenda, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min, hakuna anaweza kuhifadhi juu ya udhu wake akadumu akawa ni mtu kila wakati yuko ndani ya udhu yeye katika hali zake zote, akiwa safarini, akiwa popote, isipokuwa ana dalili kwamba huyu ni mtu wa nini? Wa imani. Kwa alistiqama almatluba min alabd, kinachotakiwa istiqama inayotakiwa kwa mja ni asadad walmuqaraba, ni kujaribu kufika, lakini huku ukijua kwamba siwezi kuyadhibiti matendo yote ya kheri, nachotakiwa nijitahidi yale ambayo kwamba ni ya kheri ninayoyajua mimi, haya hapa mimi niyafanye kadiri ya uwezo wangu. Sadidu wa abshiru wa qaribu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivyo hivyo wakati unayafanya hayo matendo ya kheri kwa wingi wake, tahadhari, tahadhari na mambo mawili: kupituka mipaka, lakini vile vile kufanya taksiri kwa mapungufu. Yote milango miwili hii ni milango shetani anamfungulia mja. Anaweza akakufungulia mlango wa kupituka mipaka, au anaweza akakufungulia mlango wa kufanya taksiri. Na katika mlango wote katika hiyo milango miwili atapokushika tayari amekupata. Kupita mipaka manake nini? Umeambiwa fanya jambo hili kwa maelekezo haya, wewe unafanya zaidi ya vile ulivyotakiwa, ukapituka mipaka, ukajiona wewe unajua vizuri. Jambo lolote, khairul umur, bora ya mambo ni ausatuha, ni kufanya kati na kati. Hata katika infaq, katika kutoa, Allah anatuelekeza pia kwamba utoaji unatakiwa uwe nini? Kati na kati. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu, katika yale nafaka zako kule nyumbani, lam yusrifu wala yakturu, hafanyi israfu wala habani, wa kana baina dhalika qawama, kuwa na kati na kati. Kanuni ya tano na ya mwisho ambayo tutaishia nayo leo, alistiqama tataallaqu bil aqwali wal af'ali wan niyat. Istiqama mashekhe inaambatana na mazungumzo, inaambatana na vitendo na inaambatana na nia. Sio tu af'al ukaona mimi naswali alhamdulillah, nashukuru, mimi nafanya hivi, lakini maneno machafu, nia chafu, huhesabiki wewe kama ni mtu ambaye kwamba una istiqama. Na ndio ile hadithi tuliyoisoma, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuirejea tena, inayosema la yastaqimu imanu abdin, hainyooki imani ya mja yote, hatta yastaqima qalbuhu, mpaka unyooke nini? Moyo wake. Wala yastaqimu qalbuhu, wala haunyooki moyo wake, hatta yastaqima lisanuhu, mpaka unyooke ulimi wake. Angalia vipengele alivyoviweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu hanyooki akawa na imani ya sawasawa mpaka moyo wake ufanye nini? Unyooke. Na moyo haunyooki mpaka ulimi ufanye nini? Unyooke. Wa a'dhamu ma yuraa, jambo kubwa linalochungwa baada ya mtu kunyooka moyo wake, aljawarih wal lisan, viungo na ulimi. Fa innahu, kwani hivi kiungo, ulimi na hivi vingine vinafasiri vile vilivyokuwa ndani ya nini? Ya moyo, kama vile tunavyosema. Na ndio maana imekuja kwenye ile hadithi ya mwanzo, tumesema kwenye mwili wa binadamu kuna kinofu, kikinyooka kile kinyofu mwili wote unafanya nini? Unanyooka. Kinyofu hicho tukasema nini? Ni moyo. Kunyooka moyo, viungo vinanyooka. Sasa tunataka ushahidi kwamba kunyooka kwa moyo, haunyooki moyo mpaka vile ulimi ufanye nini? Unyooke ulimi wako, ndio moyo wako utakuwa katika hali uliokuwa salama. Kwa hiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema Wala yastaqimu qalbuhu, mtu haunyooki moyo wake mpaka unyooke ulimi wake. Moyo haunyooki mpaka unyooke ulimi wako. Na ndio maana sasa kwa ajili ya hivyo, ina maana kunyooka kwa moyo kwatakiwa kunyooke kwa nini? Kwa ulimi. Angalia moyo ulimi unavyoambiwa na viungo vingine asubuhi. Hadithi imekuja ambayo imepokea Imamu Tirmidhi, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adam, binadamu anapopambaukiwa na asubuhi, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, viungo vyote vinamwombea msamaha ulimi. Fataqul, vinasema, ittaqillaha fina, ewe ulimi wewe muogope Mwenyezi Mungu bwana. Fa innama nahnu bik, sisi bwana tuko na wewe. Fa in istaqamta, ikiwa wewe ulimi utanyooka, istaqamna, na sisi vile vile tutafanya nini? Tutanyooka. Wa in i'wajajta i'wajajna, lakini wewe ulimi ukipinda shekhe, na sisi viungo vingine vyote tunafanya nini? Tunapinda. Kwa hiyo ili uwe ndani ya istiqama, nyoosha moyo wako. Moyo ukiunyoosha, viungo vitanyooka vingine vyote. Na ili moyo unyooke, rekebisha ulimi wako, kwa sababu ulimi ukinyooka ndio fasiri ya hivi vilivyokuwa ndani ya moyo. Na ndio maana vyote hivyo asubuhi vinamlalamikia ulimi, vinamwambia bwana, hebu twakuomba nyooka sawa sawa, kwa sababu ukiongoka wewe na sisi tutafanikiwa. Wewe angalia binadamu kuanzia siku nzima akijichunguza, anaweza akawa amejiepusha na madhambi mingi makubwa, hajaiba, hajafanya mambo machafu, waliyadhu billah, hajafanya hivi, lakini ni nadira kukuta amejiepusha na madhambi ya ulimi. Jiangalie tu tangu asubuhi wewe kujichunguza, shirki simo, alhamdulillah sijafanya shirki kubwa ile ya kufanya shirki simo. Wazazi wangu alhamdulillah nawapenda. Riba mi simo, kajiepusha na kabairi dhunubu zote hayumo. Lakini shekhe, kwenye ulimi ni kitu kigumu sana. Asipokuwa kafanya shatma kumtukana mtu, kamsengenya mtu, kamsingizia mtu, kafanya hivi, yote yako kwenye nini? Yako kwenye ulimi. Kwa unapoudhibiti ulimi umefanikiwa sana. Na ndio maana wanaochuoni wanasema misingi mikubwa ni zile hadithi nne tunazozisema siku zote. Binadamu lau anashikamana na zile hadithi nne za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio siri ya kufanikiwa binadamu kwenye haya maisha yake. Hadithi nne hizi zihifadhi, alafu zifanyie kazi. Ukishikamana nazo, wallahi wewe omba Mwenyezi Mungu tu akuruzuku mwisho mwema, pepo umeipata inshallah kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Hadithi ya mwanzo, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Ukiwa muamini Mwenyezi Mungu na unaamini kuna siku ya mwisho, sema yaliyo ya kheri au nyamaza. Hiyo ya mwanzo, jiangalie msingi huu nao, au ukipata nafasi wewe, watu wakizungumza mpira umo, siasa umo, mambo ya hivi umo, kila jambo wewe umo umo, na mengine utazungumza yaliyokuwemo na yasiyokuwemo, hata hujui mengine anafurumisha tu, sio ujanja huo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ametuhusia, la taghdab, usighadhibike, kwa sababu ukighadhibika kitakupelekea kuzungumza na kutenda ambayo kwamba hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwenye maisha haiwezekani mtu usikasirike, lazima utakasirika. Lakini kinachokatazwa sio kukasirika, kinachokatazwa Ni kuzungumza na kutenda matendo yanayosababishwa na yale ile nini hasira. Lakini kukasirika, umeambiwa jambo, tumeudhika, utaudhika, utachukia, lakini usikubali ukawa ni mtumwa wa zile ghadhabu zako. Hadithi ya tatu, ahibba li akhika ma tuhibbu linafsika. Umepata kitu kizuri, mtamanie mwenzio lile jambo ambalo kwamba pia vile vile nini zuri, sio hii hapa mimi naona hii haihitajiki, sasa bora nimpe hii hapa, au hivi au hivi. Unaangalia kile ambacho kwamba ukiona hichi ni kibaya ndio unamtamania mwenzio, lile zuri umtamanie. Mtamanie mwenzio yale yaliyokuwa mazuri ambayo yanakufurahisha wewe, yanamfurahisha yoyote ambayo kwamba atapewa. Kwenye kutoa, shekhe, baadhi ya watu mtu anatoa kile anachokitoa yeye mwenyewe akiambiwa akichukue hawezi kukichukua. Ndio ile aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi. Msikusudie kutoa vibaya na nyinyi hamwezi kuvichukua, labda mfungwe macho yenu ndio mnaweza hivyo vitu mkafanya nini, mkavichukua. Ukishikamana na misingi hiyo minne ukawa waijua, unasema lile la kheri, unamkirimu mgeni wako, unajua hii ni sehemu ya kuzungumza, hii ni sehemu ya kunyamaza, unajua hapa ni vipi, hapa ni hivi, basi wewe unasubiri kuingia peponi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tu umejikita kwenye misingi hii ambayo tumeitaja. Naomba Mwenyezi Mungu. Wanne nafikiri sijautaja, sijui hadithi nimeisahau. Inshallah mara nyingine nikikumbuka nitakuja kumalizia inshallah biidhnillah. Al-asli leo darsa hii ilikuwa itwe mtu mwingine, mimi nilichelewa, lakini amepata udhuru, kwa hiyo nikaja mwenyewe. Kwa hiyo hata uandaaji leo haukuwa ule niliozoea, mtanisamehe kwa zallati, kosea kosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina la ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin warhamna warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fil akhirah. Allahumma asturna fi dunya warhamna fil akhirah. Allahumma ashfihim min kulli ma yudhihim shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma rabban nas mudhib albas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifauka la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.